Tumeona kuna taarifa ambayo inawahusu Wachina wawili ambao wamekamatwa na fedha za kigeni na za Tanzania ambazo thamani yake ilikuwa inafikia kiasi cha shilingi bilioni 6, na tumeona mpaka leo wameweza kufunguliwa mashtaka. Walikamatwa lakini kufunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi huko naona. Sasa watu wakaweza kuwa na maswali wakajiuliza, sasa watu wako na fedha ndani, inakuwaje ni kosa kuweza kumiliki kuwa na fedha ndani na kufunguliwa mashtaka? Sasa kutoka kwako kama mwanasheria tunatamani kujua ni pesa kiasi gani ukiwa nayo ama ukivuka unakuwa tayari umefanya kosa, na kosa hilo ni kosa la namna gani? Na naam.
Aha, sawa. Sasa unajua katika hili swala la mtu kuwa na pesa ndani, hili ni swala la kisheria.
Okay.
Ni swala la kisheria sana, kwa sababu tunapozungumzia umiliki wako wa fedha, moja kwa moja tunahusianisha na chanzo cha upatikanaji wako wa hiyo fedha.
Okay.
Sawa? Kwamba tunaamini kwamba kama unamiliki pesa yako, basi tunategemea hata chanzo kilichokupelekea wewe upate hiyo pesa ni chanzo halali ambacho tunakitambua na hakina shida yoyote.
Kona kona.
Sawa? Sasa wewe ukifanya biashara yako yoyote, kwanza hiyo pesa inakuwa ni ya kwako kwa muda huo. Unaelewa? Unless otherwise uwe na kampuni, tunaweza tukasema kwamba utafanya transaction kupitia akaunti za kampuni, lakini ukifanya biashara ambayo pesa yako inakuwa ipo mkononi kwa muda huo inakuwa ni pesa yako. Lakini sasa tunapotaka kuithibitisha kwamba hiyo pesa imepita katika michakato sahihi ya upatikanaji wake, ndio pale sasa tunapokuja kuzihusianisha taasisi za kibenki. Sawa, kwamba wewe umeipata hiyo pesa, ni pesa yako halali, lakini sasa unatakiwa kuipeleka benki, hiyo pesa ikahifadhiwe, aidha ni pesa ya kigeni au ni pesa ya ndani. Ukiipeleka benki ikahifadhiwe, manake tutakuuliza pale benki, ambayo sasa ni pesa ya aina yoyote, unaweza ukaulizwa. Sawa? Kutokana tu na upatikanaji wako wa hiyo pesa. Sasa kwa nini unaweza ukaulizwa? Unaweza ukaulizwa kwa sababu huenda akaunti yako haijawahi kupokea, labda umeifungua ina miaka 6 au ina miaka 10. Lakini mwisho wa siku kila siku inapokea tu mshahara wako wa 350,000, 250,000, 350,000, au unapokea 250,000, mshahara ukiongezeka umekuwa 400,000 hivyo. Kwa hiyo labda kila baada ya miaka 3 mshahara unaongezeka. Kwa mwisho wa siku inakuja akaunti yako inaingiza milioni 5. Sawa? Sasa kwa sheria za Benki Kuu ya Taifa, Benki Kuu ya Tanzania imeweka kwamba taasisi za kifedha weza ziwe kubwa au ndogo, zinatakiwa zihoji kwamba hii pesa imetoka wapi, zao la hii pesa ni nini, no? Kwa sababu akaunti yako hatujazoea ikiwa inapokea kiwango hiki cha pesa. Kwa hiyo kupitia hapo benki itathibitisha kwamba hii pesa ina zao halali, yani imefanya biashara halali, au huyu mtu kapewa hii pesa na mtu kwa ambaye anafanya biashara halali, kwa hiyo kaja kuiweka hapa. Lakini kama ni pesa ambayo ilikuwa ni ya wizi, manake maelezo yako atakuwa hayajitoshelezi, na benki inaruhusiwa pia kuvialika vyombo vingine, sawa, ikiwemo TAKUKURU, ikiwemo taasisi za kiserikali na mamlaka za kiserikali kama TRA kwa ajili ya kuja kufanya ufuatiliaji. Kwa wewe ile pesa sasa utakapokuwa umeshindwa kutoa maelezo yanayoeleweka, maanake taasisi zingine pia zitahusishwa. Lakini msingi ndio tunaokuja pale kwamba kiwango hicho cha pesa kimeenda kufanyiwa huo uchunguzi kwa sababu tu kimefika benki. Lakini kama ungekuwa nacho ndani mwako, maanake ni kwamba hakuna mtu ambaye angejua una hicho kiwango cha hiyo pesa ambacho tusingejua kama kimetokana na uhalifu au kimetokana na njia ambazo sio halali. Huo ndio msingi kabisa wa nini wa hiyo sheria ambayo tunasema sasa. Tukienda kuangalia kuna kanuni za fedha za kigeni ambazo zinazungumza hicho hicho kitu.
Lakini pia kuna sheria ndogo ya huduma za fedha pia inazungumza hivyo, lakini sheria ya Benki Kuu ya Tanzania pia inazungumza hivyo. Sasa kama umeshapatikana na pesa kama ilivyotokea katika mazingira ya jana, katika hiyo habari ambayo inasambaa sana, imeshatokea sasa, unamiliki kiwango kikubwa cha pesa, ndio tunakuja kukuweka kwenye hilo kundi kwamba je, hizi pesa zao lake lilikuwa ni halali? Kwa nini hazikuenda kwenye mifumo ya kitaasisi za kibenki? Nini ambacho kilikuwa kinakimbiwa hapo mpaka watu wakashindwa kuzipeleka kwenye mifumo ya taasisi za kibenki? Ndio tunapokuja kuingiza sheria ya anti money laundering ambayo tunasema ni sheria ya uhujumu uchumi, ambayo sheria ya uhujumu uchumi sasa inatuambia huenda wewe hizo pesa zako zimepatikana katika njia ambayo sio halali.
Okay. Okay.
Sasa kama zimepatikana katika njia ambazo si halali, tayari hizo pesa tunaweza kuziweka kwenye mfumo wa kwamba ni pesa haramu. Sasa ni pesa haramu, tunakuja pia tuna impose sheria ambayo tunasema inaitwa Proceeds of Crime Act, ambayo sasa yenyewe hii inasema inashughulikia pesa zote ambazo ni mazao ya uhalifu. Sawa. Sasa mazao ya uhalifu hapo inaweza ikawa ni umekwepa kodi, inaweza ukawa umeiba, umefanya biashara haramu.
Sawa sawa.
Tunaiweka hizo sheria zote mbili hapo, ambao ni anti money laundering, ambayo sheria ya uhujumu uchumi na hii sheria ya Proceeds of Crime. Sasa tunakuja kukuchaji kwamba umefanya kosa kwenye mamlaka ya nchi ya Tanzania, unatakiwa upate hukumu yako. Lakini msingi wa swali lako kama ulivyouliza ni kwamba ni lazima kwanza upeleke hiyo amaunti yako benki. Sasa nimeshindwa kukujibu moja kwa moja ni kuanzia kiasi gani, kwa sababu hata kile kiwango kidogo inapotokea tu akaunti yako haina mazoea ya kupokea kiwango hicho, lakini ghafla imekuja kupokea kiwango ambacho at least kimezidi tofauti na kile kinachopokelewa kila siku, benki inaruhusiwa kukuuliza kwamba hiki kiwango vipi, kimetokana na nini, sawa, au kitu gani kimetokea. Utakapotoa maelezo ya kujiridhisha, basi wataruhusu uendelee, lakini utakapotoa
In short ni kwamba hata 100,000 inaweza kufanya kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi.
Sasa ukiangalia hata katika kesi za nyuma hapo, nadhani kama umefuatilia kipindi cha utawala uliopita, watu walifunguliwa kesi na kiwango kidogo kabisa cha pesa.
Naam.
Kwa hiyo tukienda kwenye sheria ya uhujumu uchumi hatuweki kiwango kwamba tunasema hii ni kiwango ambacho kinatakiwa kiwe uhujumu uchumi, kwa sababu uhujumu uchumi ni kosa au uhujumu uchumi sio kiwango cha pesa.
Sawa sawa.
Kwa wewe kama ile pesa yako imetokana na biashara ambayo haipo katika misingi ya kiserikali, katika misingi ambayo inatakiwa ya kisheria, sawa, na inaenda kupelekea hiyo pesa yako ionekane imekaa kwenye zao la uhujumu uchumi, tutakuweka kwenye hilo zao la uhujumu uchumi kama kosa, ambayo baadaye sasa ndio tutakuja kuangalia ni kiwango gani.
Sawa. Ah, okay.
Yes.
Bwana, tukushukuru sana Wakili Baraka Mwasaka.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante, uwe na jioni njema.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.